Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya namna ambavyo umetukusanya siku ya leo ili tuweze kuelewa, ili tuweze kufunguliwa, ili tuweze kutoka kwenye mikono ya adui iliyotushikilia, iliyotuzuilia, iliyotukwamisha, iliyopelekea maumivu, masumbuko, mateso, fedhea, aibu, majuto kwenye maisha yetu. Nasi Baba tumekukimbilia wewe ili ututoe kwenye hiyo mikono, maana ni aheri tukae mikononi mwako kuliko kukaa kwenye mikono ya mateso. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako, asante kwa ajili ya wingi wa fadhili zako. Endelea kututegemeza, endelea kutulinda siku ya leo. Neno lako likapasue, likaondoe miamba, likapasue miamba ambayo imekaa kwenye nafsi zetu na kutukwamisha kwa muda mrefu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Volcano inavyolipuka, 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 waliokimbia sa jiografia hapo. Volcano inapolipuka, inalipuka kwa sababu ndani ya ule mlima kunakuwa kuna ile akiba ipo ndani. Akiba inapokuwepo ya uchumi, akiba inapokuwepo ya uchumi ndani ya baba, ndani ya mama, ile tabia ya akiba inatakiwa ilipuke, ihamie paka kwenye uzao. Ile tabia ya akiba, baba mama wanapokuwa wana msingi wa akiba, ile tabia inatakiwa ilipuke kutoka kwao iende paka kwa watoto wao, paka kwa wajukuu wao, paka kwa vitukuu vyao. Bwana Yesu asifiwe. Babu yako hakuwahi kuwa na akiba zaidi tu ya mashamba. Mashamba yenyewe kwa kijijini wanagombania ndugu zako mpaka leo wanataka watoane roho. African families tuna issues chungu mzima, nyingine zinagata maana. Unakuta kuna shamba liliachwa na babu, yaani babu alipambana sana akaacha nini? Shamba. Kwa kuwa na babu na yeye hakuwa na msingi wa kuweka akiba, watoto wake nao wanakuja wanapambana we. Labda sasa kuna mmoja ndo anakuwa yuko vizuri financially, sasa anaamua sasa kwa kuwa uko vizuri kifedha utaangalia angalia mashamba yale. Lakini unakuta ya kwamba hakuwa na hiyo character, hakuwa na hiyo tabia ya akiba. Kwa unakuta ya kwamba na huyu na yeye pia kwa sababu ya burden, kwa sababu ya mzigo alionao nyuma ya kuuplift maisha ya walioko nyuma yake, naye anajikuta ya kwamba ule msingi wa kwao wa akiba kutokuwepo, na yeye unazidi kumkandamiza, anashindwa kuwa na akiba zake kwa sababu nyuma yake ana full of responsibility. Wangapi mnaelewa mpaka hapo? Utanielewa tu. Akiba inapokuwa sio tabia, na ishara mojawapo ya familia au ukoo ambao wana changamoto kwenye akiba, yaani kile kiwango cha mzigo ulionao nyuma kinaashiria kiwango chako cha kushindwa kuwa na akiba. Bwana Yesu asifiwe. Imagine umeweka akiba ya milioni 2, unaambiwa kuna ndugu yako amemess up, na mpaka ikifika kesho hamjamwekea dhamana na kutoa iko anachodaiwa, anawekwa ndani. Unasema damu nzito kuliko maji, damu nzito kuliko. Unakuta hata ile kile ulichokuwa nacho Unakipeleka ili uweze kumrescue. Ule ni mzigo. Lakini kwa nini huo mzigo unakuwepo? Huo mzigo unakuwepo kwa sababu ya ule urithi ambao upo kwenye familia. Urithi ambao hautoi nafasi ya watu kuweka akiba. Yaani ukiona kila pesa yako inayoingia tayari kuna matumizi. Yaani listen, ukiona kila pesa yako ambayo inaingia tayari kuna matumizi, yaani pesa inavyoingia tu tayari kuna nini? Matumizi. There is something wrong somewhere kwenye eneo lako la uchumi. Pesa ndio inatakiwa itafute matumizi. Sema amin. Mwambie jirani yako, pesa ndio inatakiwa itafute nini? Sio matumizi, itafute nini? Mwambie mwenzako, kiwango cha baraka kinapimwa na pale ambako pesa inatafuta matumizi na sio matumizi yanatafuta nini. Ngapi mnaelewa mpaka hapo? Pepo zako high five, mwambie umeelewa hiyo. Nimekuja kukuudhi pia leo uweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tarehe 19 hakikisha itakuwa ni Jumamosi, tutakuwa na muda mrefu wa maombezi, muda pia unaturuhusu. Yaani nianze kukuombea kuanzia saa 9:30 mpaka saa 12 haujafunguliwa tu. Wewe umerogwa na nani sasa? Aliroga amekufa. Hata kama amekufa. Yaani all those hours kweli. Na manifahamu nikisemaga ni siku ya kuombea watu ni kweli that day. Bwana Yesu asifiwe. Ishara mojawapo ya changamoto kwenye uchumi wako au dalili mojawapo, kama vile tunavyosema dalili ya dengua ni mwili kuchoka choka. Kwa hiyo kama dalili mojawapo ya kwamba usiposhughulika utaacha balaa kwa watoto wako, usiposhughulika utaacha balaa. Kuna siku wakwe zako wewe watakuja kutukana mtoto wako, watasema kwenu kuna shida gani? Kuna siku wajukuu watakuja kusema babu alikosea wapi. Kama kila matumizi yanayokuwepo yanatafuta pesa ni changamoto, bali pesa ndio inatakiwa itafute matumizi. Kiwango chako cha baraka ni pale ambako pesa ulionayo inatafuta matumizi. Pale ambako pesa ulionayo inatafuta matumizi, alafu kwenye savings zako mzigo unasoma pale. That iko ndo kiwango cha maisha ambayo Mungu ametuwekea kwenye msingi wa baraka zetu. Iko ndo kiwango cha maisha ambacho Mungu ametuwekea kwenye maisha yetu. Hiyo ndio high standard. Mwambie mwenzako hiyo ndio high standard. Hajakuelewa, mwambie tena hiyo ndio high standard. Unajua shida watu wamepigika kwenye hela hata hawanielewi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Listen, hii neema ya Mungu tulionayo sio tu ya kusangarize peke yake, bali ipo hata kwenye financial zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninaokoka those days, ukimwambia mtu nimeamua kumfuata Yesu, tena ndo ukute siku hiyo ondoka kanisani, nyimbo iliyopigwa wakati unaitwa ile, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu. Sasa unajipa moyo sababu unajua watesi na wenyewe pia wakosekaniki. Baba na mama wakiniacha sitarudi. Hata kwa sauti mbaya, you understand my message, si ndio? Unaishi unatembea kwenye sponge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna msingi unakuwa umewekwa kwenye moyo, na msingi huo wa wokovu unapokuwa umewekwa kwenye moyo ni akiba itosayo.
I'm telling you, salvation ya kweli ni akiba itoshayo kwenye maisha yetu. Ndio maana hata kwenye maisha ya maombi, wale ambao msingi wao wameuweka kwenye ibada, sala, dua, maombi, ni watu ambao kwenye maisha yao hata ije gharika, hata ije tufani, kuna tumaini na tegemeo ambalo wanalo kwa Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu kuna siku waliweka msingi wa akiba. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kujifunze kuweka msingi wa akiba. Yaani kama hujawahi kushonea weaving, ukishonea weaving siku ya harusi yako au kitchen party, utaona umecarry huge burden kila saa kichwani. Lakini kwa ambaye yeye ana msingi wa kusuka mabutu, twende kilioni, toka anasoma shule ya msingi, kwake nywele sio shida. Mimi nishajaribu kufuga nywele, nilikuwa nashindwa kwa sababu kuchana kwenyewe kazi, maana yake siko kwenye huo msingi. Najaribu kutumia mifano mingi ili uweze kunielewa ya kwamba okay, unaye kwenye familia baba anafuga nywele nyingi, unakuta pia kuna katoto kake kingine pia kanapenda kufuga nini, akiba zile za nywele. Leo nataka tuone namna ambavyo kuna misingi iliharibiwa kwenye akiba kwenye familia zetu, na tukaona pia ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya maisha. Ni maombi yangu kwa Mungu siku ya leo, pesa zako zitafute matumizi, sio matumizi tafute nini? Pesa. Kwa kuna case study moja tutaisoma, alafu baada ya hapo Bwana atatubariki. Amen. Hebu tusome Nahumu 2:9 kabla tujaingia kwenye case study ya Babeli. Nahumu 2:9. Nahumu 2:9, ambao sasa wamefarakanishwa fahamu zao na kusoma Biblia. Wanatafuta Nahumu iko wapi? Ipo kwenye Biblia.
Nahumu 2:9. Chukueni nyara za fedha, chukueni nyara za dhahabu, kwa maana ni akiba isiyoisha,
Bwana Yesu asifiwe.
fahari ya vyombo vipendezavyo.
Bwana Yesu asifiwe. Hiki ndo kiwango ambacho Mungu anataka tuishi kwenye maisha yetu. Sema amina. Hiki ndo kiwango ambacho Mungu anataka tuishi kwenye nini? Kwenye maisha yetu. Hiki ndo kiwango ambacho ndo standard Mungu ameweka. Anasema chukueni nyara za fedha, chukueni nyara za dhahabu. Maana Mungu ana count fedha as a sign of blessing. As a sign of a blessing. Anatuambia tuchukue nyara za dhahabu. Maana yake dhahabu ana count kitu cha gharama. Maana yake Mungu ana count ya kwamba tunapokuwa tuna fedha, maana yake tunakuwa tuna access ya kuweza kusurvive kwa namna hii ya kimwili. Lakini tunapokuwa na dhahabu, maana yake tunakuwa tuna access ya kuishi maisha ya high standard, maisha ya kiwango cha hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pata picha, umechukua nyara ya fedha, maana yake unachukua fedha zako alafu unaondoka na nyara zako za dhahabu. Maana yake sekeli inakuwepo, lakini pia unakuwa kwenye maisha ya high standard. Kwangu mimi dhahabu ni kitu vya high. Dhahabu sio udongo, sio kopa ile. Mfano wake ni hii nilovaa, hii hapa si dhahabu. Inaweza ikawa ni jiwe dogo sana, lakini gharama yake ni kubwa. Na mtu anapouza hiyo dhahabu, maisha yake yanakuwa katika high. Labda awe na laana ya babu zake, atajenga heshima baa, atafanya fujo, Baada ya muda mzigo mzima umekata. Pa. Kuna lazima uelewe ya kwamba dhahabu na fedha ni mali yetu, kwa maana ni akiba isiyoisha. Kwa maana ni akiba isiyoisha. Maana yake Mungu anapoachilia hiyo package, maana yake anachotazamia Mungu viwe kwetu ni akiba isiyoisha, akiba isiyokuwa na mwisho. Ni maombi yangu kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo, akupe akiba ya fedha na ya maisha ya kiwango cha juu yasiyoisha. Sizungumzii maisha kama vile mafua ya kuku. Mafua ya kuku, kuku anapata asubuhi, baada ya masaa matatu mafua yamekata. Nazungumzia maisha ambayo jamaa wakiamka Jumanne wanakukuta bado unapiga supu ya mchemsho. Yaani kula kwako vizuri hakuendeshwi na mwisho wa mwezi. Ndio maana ya kuwa na nyara za fedha, ndio maana ya kuwa na dhahabu. Maisha yako ya kukaa vizuri hayaendeshwi na mwisho wa mwezi, bali yanaendeshwa na akiba itokayo kwa Mungu aliye juu. Bwana akikubariki na fedha, Bwana akikubariki na dhahabu, maana yake fedha unapata access ya kuishi maisha unayotaka, lakini dhahabu, maisha ya kiwango cha hali ya juu. Maisha yako hayataendeshwa kwa matumizi yaliyoko, maisha yako yataendeshwa kwa namna ambavyo pesa inatakiwa itafute matumizi. Somebody, hautasubiria mwisho wa mwezi. Toka kwenye hiyo mindset. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema yeye Bwana ndio ajuaye kula yetu. Kama yeye ndio ajuaye kula yetu, maana yake tarehe 1 mpaka 31 akiba ya Bwana inatakiwa ikae kwetu, tuweze raposekarapokataya. Bwana Yesu asifiwe. Ngapi wanaelewa mpaka hapo? Akiba, mwambie mwenzako akiba. Mwambie shekeli na nguvu yake. Shekeli na nguvu yake. Shekeli na nguvu yake. Ukitaka kujua shekeli na nguvu yake, nenda supermarket ya watu waga wa banani banani, lakini nenda kwenye soko la Urafiki utaona. Urafiki paka nyanya utafute ipi iliyo bora. Tena wakati mwingine unakuta ya kwamba mangi unayemwacha mtaani kwako na wewe kwenda Urafiki ni bora tununue kwa mangi mtaani kwako. Ukikalculate time ya kwenda unakimbizana na shilingi 50 inaongezeka au 100. Bwana Yesu asifiwe. Kuna fedha zako somewhere zimezuiliwa. Kuna dhahabu, maisha ya high standard ambayo yamezuiliwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kamuulize Gideon. Gideon anaambiwa ya kwamba wewe ni shujaa. Anatafakari ya kwamba mimi ni shujaa namna gani wakati jamii yangu ndiyo iliyo mdogo katika Manase. Maana yake ni hii, mimi nitakuwaje shujaa wakati kwetu kwa baba yangu hakuna akiba ya kitu chochote? Nenda vijijini, kuna familia zikiwa na msiba, kijiji kizima sikiwa watafunga paka biashara zao, kwa sababu hakuna changizo la rambirambi kule. Kama ni ng'ombe wanaangushwa, kama ni mchele unalika. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri hata mara moja kuna vita wewe usipoishinda ya uchumi, mtoto wako kuishinda itamgharimu sana. Kuna vitu usipovishinda wewe kuviweka sawa kiroho kwenye eneo la fedha, uzao wako utapambana sana. Uzao wako unaweza ukakaa kwenye chaneli ya pesa, lakini paka anatoka kwenye chaneli ya pesa hana kitu cha kushow up. Hamna furaha kwenye haya maisha. Kama tunapoelekea Disemba, ukichungulia hivi kwenye saving kuna kitu kinasomeka, si ndio? Lakini unaelekea Disemba, ukichungulia hivi unasema Mungu wa mbinguni tuepushilie mbali na misiba kwanza. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua whatever kitakachotokea kitatumia kilichopo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya kufika Disemba unafurahia mtoto wako anaenda muhula mwingine wa shule, unaanza kuwaza ada. Kuna siku nilikuwa nimeenda na mke wangu hospitali. Yaani akatoka mume na mke wanagombana. Yaani wamefungua tu mlango wa chumba cha dokta. Tunaingia daktari naye anafoka. Yaani kuna watu wengine bwana. Yaani badala ya kufurahia majibu kwamba mke wake ana mjamzito, anaanza kugomba humu ndani. Anagombea nini? Namna ya kutunza akiba isipokuwepo, chochote kinachokuja kwako ni tabu, ni kero. Nisomee hiyo. Kando kando, kando kando ya mito Babeli ndipo. Kando kando ya mito Babeli. Sasa tunaingia kwenye subject hii nyingine. Ile ilikuwa introduction tu, amen.
Zaburi 137 mstari wa kwanza. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tuuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni.
Tuendelee. Yerusalemu, tumalizie hapo.
E Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau, ulimi wangu na ugandamane, na kaakaa la kinywa changu. Nisipokukumbuka, nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyokuu.
Amen. Nisomee Isaya 39. Isaya 39 hapo. Mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Wakati huo Merodaki Balada ni mwana wa Baradadi, mfalme wa Babeli, alipeleka barua za zawadi kwa Hezekia, kwa maana amepata habari kwamba amekuwa hawezi na kwamba amepona. Mstari wa pili. Hezekia akawafurahia, akawaonyesha nyumba yake yenye vitu vyake vya thamani, fedha na dhahabu, na manukato na marhamu, na thamani, na nyumba yote yenye silaha zake za vita, na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina yake. Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asiyouonyesha. Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, watu hawa walisema nini? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, wakaja kwangu kutoka Babeli. Ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, wameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina zangu nisichowaonyesha. Ndipo Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana wa majeshi. Tazama, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana. Mstari wa 7. Na baadhi ya wanawako utakaowazaa watakaotoka kwako watawachukulia mbali, nao watakuwa matowashi katika nyumba ya mfalme wa Babeli.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika yote, yani haya twende. Na wakawa matowashi katika jumba la mfalme wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa katika kipindi cha Hezekia, na wakati huo majina mengine ni marefu Melodaki Desh Baladani, mwana wa Baladani, mfalme wa Babeli. Huyu mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi.
Alipeleka barua na zawadi alipopata habari ya kwamba Hezekia alikuwa hawezi na amerecover. Akachukua barua na zawadi. Biblia haionyeshi sana, najaribu kuifuatilia sana ya kwamba ndani ya hiyo barua kitu gani ambacho kiliandikwa, lakini anasema ilichukuliwa barua na zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Na wataalamu wanasema kuna 5 language of love. Kuna lugha tano katika pendo. Lugha ngapi? Tano. Lugha mojawapo ambayo iko katika love, katika pendo ni nini? Zawadi. Ya lugha ya, kuna lugha ya, kuna watu katika, kuna watu hili wapime kwa vipimo vyao kwamba anapendwa ni pale ambako atapewa maneno ya kusifiwa sifiwa. Kabla hongera bwana, yani hiyo swali uloivaa imekufiti vizuri. Kuna mwingine yeye akipewa zawadi, nafsi, akili, kinywa, macho yote yanageuzwa na ile zawadi. Ni aina ya kuwasilisha lugha ya nini? Ya pendo. Lakini wanasema pia kuna accent of saving. Accent of saving, na hapa shule ya bure kabisa. Accent of saving ni sawa na Yesu alivyoenda kwenye nyumba ya kina Mariamu. Yule mmoja alikuwa yuko busy anapika jikoni. Ilikuwa ni namna yake ya kuexpress power of love iliyokuwepo ndani yake. Kwa nani? Kwa Yesu. Yule mwingine alikuwa anakaa miguuni mwa Yesu, anampapasa papasa Yesu. Manake kuna wengine ili aone anapendwa ni pale atakaposhikwa kichwa, atakavolala kwenye miguu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta wewe ni mdegereko, haujui kwamba that's a sign of love. Wale nao wamezidi uzungu uzungu bwana, wamezidi uzungu uzungu bwana. Kumbe it's not about the issue of uzungu uzungu, it's a part of love. Bwana Yesu asifiwe. No, kuna wengine unakuta ni mtu na dada yake kabisa, tumbo moja, lakini namna wakitembea, yani namna walivyo, yani that's a sign of love. Na hizi five language ni rahisi sana kuhamisha maamuzi, mtazamo ulioko ndani ya mtu. Amen. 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 Yule mwingine anapenda kutumika, lakini cheki, alifeli kuidentify nafasi yake. Anarudi anamwambia Yesu, vipi huyu mbona anakaa miguuni? Kwa mwenzake alielewa ya kwamba bwana mkubwa ameingia ndani. Kwa nini nikapambane kuosha vyombo? Kuna kitu nitakipoteza hapa. Wacha nikae hapa nionyeshe pendo lilioko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu ambacho ni very powerful. Imani haina nguvu ndani ya pendo. Tumaini haina nguvu ndani ya pendo. Pendo ndio kitu kilicho kikubwa. Ndio maandiko yanasema katika mambo makuu matatu, jambo lililo kubwa ni lipi? Je, ni imani? Je, ni tumaini? Je, ni upendo? Maandiko yanasema upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu ambao ulimkopesha mtu akiba yako kwa sababu ya upendo, mpaka kesho kutwa hujarudishiwa. Unajua tumekulia kwenye familia ambazo unakuta baba asubuhi, sijui siku hizi maisha kidogo yamebadilika badilika, lakini zamani asubuhi unakuta mgeni huyo, baba anatoka na taulo lake na singlet yake hapo. Vipi bwana? Bwana nina emergency kama ya 200,000. Baba anatoa hapa hapa. Baada ya mwaka unasikia hivi, unajua zile 200,000 zangu bwana hajarudisha mpaka leo. Kitu gani kilichomconvince atoe? Ni upendo. Sasa Hezekia alikuwa anaumwa, akaona mfalme wa Babeli. Tena mfalme wa Babeli alimgonga kwenye hizi aina mbili ya upendo. Huyu jamaa alikuwa ni bingwa.
Alimgonga Hezekia kwenye hizi aina mbili za upendo. Kwanza aliandika barua, sema aliandika barua. Na naamini ndani ya barua alimsifia Hezekia. Ndani ya barua alimsifia nani? Hezekia. Mimi nakumbuka tunasoma shule, kuna siku tulisoma risala ya kumsifia mkuu wa shule, na siku hiyo haikuwa siku ya kula ubwabwa shuleni. Mkuu wa shule akasimama akasema, leo shule nzima mtakula ubwabwa. Unaweza ukaelewa furaha ya shuleni ambako ubwabwa mnakula mara mbili kwa wiki. Na akasema leo wapewe yale maharage mazuri. Maana yake akasema leo msiwapikie maharage yanayotoa fukusi. Wangapi wanafahamu wadudu fukusi kwenye maharage? Alisifiwa. Mkuu wa shule aliposifiwa siku hiyo akatoa msamaha. Kuna wakina sisi tuliokuwa tuna adhabu ya kuchimba shimo mura mzima. Yaani muda wa kazi ukifika sisi kwenye shimo. Tukapewa msamaha. Kwa nini? Iligongwa risala ya kumsifia pale, na risala zinaandikwa kama barua inasomwa. Maana yake huyu mfalme alielewa, nikiandika barua kuna hii ni love language ambayo Hezekia ataipenda, na nikishaandika barua nikimtandika na zawadi, kwisha habari yake. Nafikiri hata wazungu walipata ufunuo hapa wa kadi. Sema wakadi. Kadi kwani si ni culture yetu hiyo kadi? Hivyo unataka kujua kadi sio culture. Naenda kalazwa hospitali, alafu watu wajue wakupe pole. Alafu ije kadi na bahasha. Cha kwanza ambacho utakimbilia kufungua ni nini? Unakuja na ua pale, unashangaa ua tena. Ua kadi. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba barua maana yake maneno yaliokuwa yameandikwa ndani yaligeuza, lakini haya maneno hayakutosha kugeuza nafsi ya Hezekia, bali na zawadi. Sema zawadi. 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 Nenda kamsalimia mama aliyejifungua, alafu beba package ya zawadi sasa. Alafu kuta alikuwa hana car seat nyumbani. Yaani ana gari alafu hana car seat ya kumwekea nani? Mtoto. Alafu kamtandike na kile kitanda. Ili atakutajia paka tarehe kitovu kilichokatika. Sema power of gift. Power of gift. Hezekia alipopigwa na zile zawadi, akili yake yote iligeuka. Ufahamu wake wote uligeuka. Kuna watu mlikuwa mna maboyfriend. Au maboyfriend wameacha akiba kwenye nafsi zenu. Ulipewa zawadi. Zawadi ikanasa kwenye nafsi. Is it true? I speak fact. Mpaka leo unapambana, mlango wa kuolewa uko wapi? Utatokea wapi? Hakuna kutoka mpaka tutengue zawadi uliopewa. Zawadi zake tunapokea, lakini ene nini staki. Listen, zawadi inaendana na roho ya mtu. Sawa eh? Sawa. Zawadi inaendana na nini? Na nini? Na nini? Okay. Hii ni maji. Sawa eh? Mimi ndo nimenunua wapi? Dukani. Sawa eh? Diana simama nitoe mfano. Hii ni nini? Maji. Nakutana na Diana na target yangu ni kugeuza maamuzi yake na kutaka kuchukua kilichopo ndani yake. Ninapompa haya maji, haya maji yataenda kwake sawasawa na mtazamo, sawasawa na fikra nilionayo mimi kwenye mindset yangu.
Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa the moment nitakapompa Diana, yamkini, you can sit. Yamkini hata alikuwa hanifikirii, lakini ghafla anapokunywa yale maji anaanza kunifikiria. Mfano, kitu gani kilichobadilisha? Ni zawadi. Zawadi inawasilisha roho. Ndio maana kuna watu wakati mnazaliwa, shangazi alileta zawadi, na shangazi alipoleta ile zawadi alikuja kutengeneza mateso itakayoishi kwenye maisha yako miaka yako yote, lakini alitumia tu item moja ya baby, inaitwa baby nini sio zamani, baby nini, baby show, baby nini, hata baby show sile sherehe kama hujajifungua, baby show baby show. Ile zawadi inabadilisha. Hakuna kitu ambacho kina nguvu na hatari sana kama zawadi. Wewe pima nyumbani kwenu, mko sita, alafu wako wawili au mmoja ndio anapeleka zawadi. Kuna saa mama au baba wataanza kupenda kutokana na standard ya zawadi zinazoenda. Atakayejaa kwenye kile kinywa kuzungumzwa ni according na zawadi zinazoenda. Wewe mama mkwe wako hakupendi, peleka zawadi, lakini usipeleke kichwa kichwa, itamkie maneno pale, kwa sababu zawadi inaenda na nini? Na roho. Mimi uniletee, umeinuizia, umefanya nini kwangu? Itagonga mwamba. Nilimwombea mtu mmoja, alikuwa anafuatiliwa na mtu ofisini kwao. Yule mtu akasema, huyu anapenda sana korosho. Yule bwana akaenda akanunua korosho afu akasipeleka kwa mtaalamu. Sasa mwini yule dada akaletewa korosho bwana. Dada akasukula akasema, tena hizi peanut na nini hizo ni, I mean korosho, hizo korosho hizo. Hizo kisi nini? Peanut kumbe ni karanga. Haya. Wanaopenda mikate sasa ya asubuhi na peanut butter. Sasa alipokula tu zile korosho, anarudi nyumbani, kila akishika simu anatamani ampigie. Kila akishika simu anatamani apige. Hey, akaja kwenye maombi, tunaomba, alichokuwa anatapika ni nini? Akiba ya korosho zilizoko tumboni. Anatapika korosho, jamaa wakapanda wakasema korosho zilienda kwa manuizo. Kwa zile korosho zilipoenda na yale manuizo, zile korosho zilibadilisha fikra na mtazamo wake, na alikuwa hampendi kabisa. Na jamaa akasema ana bahati amekuja kwenye maombi, kwa sababu anachokitafuta yule bwana ni nyota ya yule dada. Sikilizeni mabinti, nawapa shule ya bure kabisa. Kuna watu wanakuja kwako, haijalishi anakununulia iPhone X na kuhamisha kwenye iPhone 6 Plus au 60. Unasema yes, haya ndio maisha. Nimepata mwenzenu, kumbe umepatikana. You must respect what you have. Lazima uheshimu ulicho nacho, kwa sababu kuna mtu atakufuata, atakuapproach kwa a lot of gifts, kwa zawadi nyingi, kumbe anakuja kuchukua akiba ambayo Mungu amewekeza kwenye maisha yako. Tukamfungua. Sasa tena dada mmoja ofisini, dada akaniambia, hey, bwana, yani nilikuwa natumia simu ya torch, nimepata tu kideti Collegium, nimefika tu pale kwanza akanipa milioni ya tax. Nikashangaa, hivi toka lini Uber unalipia milioni? Uber unalipia milioni? Kinondoni mpaka Colosseum milioni. Akijiangalia anakaa kule, unajua Kinondoni nayo imegawanyika eh? Kuna location, location, location. Location yake ni kule ambako mvua ikinyesha unaimba tu usinipite Mwokozi. Sema amina. I speak fact here. Sasa najaribu kutumia lugha nyingi uweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Akufika pale simu yake ya tochi tena amefunga na barabendi. Tena akamwambia simu gani? Akamwambia kesho nitamtuma kijana. Kwa tutakutana for dinner, utafurahi. Kwa hiyo kesho yake ndo iPhone X Max zimetoka. Unaona eh? Akapewa ile simu, akapewa na 500,000 ya vocha cash. Jamaa akamwambia sasa kule unapokaa mimi siwezi kuja kukutembelea. Range nafikaje huko na V8 nafikaje huko? Kwa hiyo akaanza kutafutiwa nyumba ahame kule. Tunasema hapo zali la mentali limenitokea nikiwa nina. Nikapendwa na bepali wa mjini. Na anaambia jamani bepali, yani ni pere mzee, ame bracelet za chain za dhahabu na nini. Na hapo ana boyfriend wake tayari ameshaanza kumpotezea potezea boyfriend sasa. Yule ambaye walikuwa wanatiana moyo kwamba kuna siku Bwana atatukumbuka. Kipimo cha kusema Bwana atawakumbuka ni pale ambako upepo unatokea, mtabaki pamoja. I'm telling you, haya maisha yana drama. Haya maisha yana drama. Na mimi nasema kila siku, cha bure ni ghali. Yaani ni sawa ukanunua shati la Kichina lile kama ronya ronya, utanunua kwa bei rahisi, lakini utafua itanyoshwa, kwisha habari yake. Na mwingine atanunua shati 150,000 Woolworths, anaweza akakaa nalo hata miaka 4. Change your mindset. Cha bure kina gharama. Basi sasa kuna scenario naifunika hapa, sitaelezea. Baka mfanya akaja. Akasema nikaanza kujiona ya kwamba kama vile naanza sijielewi elewi. Sijielewi elewi. Sijielewi elewi. Nikasema hivi kweli namweka Yesu rehani kwa sababu ya iPhone? Kwa hiyo akaanza kuwa hajielewi, hajielewi, hajielewi. Na kuna support ambayo jamaa alikuwa anataka kumpa. Kwa hiyo hiyo support ndio ikaanza kumbadilisha mindset yake sasa. Alikuwa ashaingia miguu yote, yote. Kwa akasema, yani jana nimekuta nimechukua ile simu nimeibamiza, nikamwambia umebamiza iPhone? Akaniambia mtumishi, sikudanganya. Imagine amekuja siku hiyo hapa ofisini saa 12 na mimi nimeingia ofisini si saa 9, saa 10 jioni nimemkuta hapo. Sikuwa na appointment na watu, nilikuja kwa ajili ya mambo yangu tu mengine. Akaniambia God ameniambia hauna appointment, lakini kwa nilionayo ananiambia naomba unisikilize, kashapiga na ukunga. Kumbe yule jamaa bepali pale mzee wa mjini Papa Mukuru, na mnapotambishiana sasa nina papa siku hizi. Kumbe alienda kwa mtaalamu. Mtaalamu akamwambia kuna msichana ukimpata ambaye yuko hivi na hivi na hivi, ukishabadilisha nafsi yake na mkafanikiwa kukutana, utachukua ile adhina alionayo ya nyota yake ya baraka, mambo yako yatasurvive. Sasa nani hapo ambaye inakula kwake? Pere mzee au huyu? iPhone ya milioni 3.5 inaweza ikaondoa maisha yako ya baraka kubwa sana. Kupangishiwa chumba au nyumba Masaki kunaweza kukaondoa fursa zako wewe za kuwa mama mwenye nyumba za kutosha hapa mjini. Don't allow anything to change your mind. Zawadi na nguvu ya kubadilisha. Tumeomba, tumeomba, tumeomba. Akaniambia naenda nyumbani, naenda kuchukua viwaro vyote alivyonifanyia shopping, naenda kuvichoma moto. Nikamwambia na amani ya Kristo iamue kwenye moyo. Zawadi ilibadilisha. Kuna watu maofisini, ile akiba ambayo Mungu aliiweka ya ukuu kwenye maisha yako ilibebwa kwa njia ya zawadi. Kila mtu Mungu amempa akiba ya baraka kwenye maisha yake.
Na hii akiba ya baraka ambayo Mungu amempa kila mtu kwenye maisha yake ndio akiba ambayo inasababisha mtu aweze kusurvive. Hakuna upya nje ya wewe, hakuna cha mno nje ya wewe. Kila ukitafutacho Mungu amewekeza ndani yako. Ndio maana you need to be very careful na vile ambavyo vinapita kwenye mikono yako, kwa sababu si kila kinachopita kwenye mkono wako kama zawadi kina uwezo wa kukupa furaha. Na si kila maneno yanayokuja kwako, haijalishi ni maneno yenye kukusifia, haijalishi ni maneno yenye kukupa wewe furaha, lakini mengine yanakuja kuondoa akiba ya kimungu iliyoko ndani yako. Huyu mfalme Hezekia anapopewa ile barua, anapewa na zawadi, ghafla moyo wake wote unageuzwa. Na moyo wake baada ya kugeuzwa, anaamua kuwaingiza paka chumbani. Mwambie mwenzako, zawadi sio jina la mtu. Zawadi kama zawadi hugeuza moyo, na zawadi inapogeuza moyo inavunja itifaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja, mimi kuna benki naendaga kubank na papendaga tu kwa sababu nikifika pale mwisho wa mwaka napata mazawadi ya makalenda, na nikienda pale nitakunywa cappuccino na snacks. Ndio kinachonipelekaga wapi? Kinachonipelekaga wapi? Kwa hiyo naweza nikatoa kosa nikasema acha niende kule Premium Lounge kwa sababu ya savings zao, huduma zao ambazo wanazitoa. Kwa hiyo ndio kinabadilisha nafsi. Ndivyo wanadamu tulivyo. Zawadi ilibadilisha moyo wa Hezekia. Hezekia kwenye miaka yake yote hakuwahi kumuonesha mtu yoyote hazina ya akiba paka ya baba zake iliyokuwepo ndani. Lakini siku ambayo alionyesha ile hazina, alionyesha hazina kwa sababu mwenzake alijua anapenda maneno huyu mtu, akamwandikia barua. Akajua anapenda zawadi huyu mtu, akampa nini? Zawadi. Sisemi zawadi ni mbaya, lakini sikia rohoni ndio upokee hiyo zawadi. Huyu mtu alikuwa na hazina kubwa sana, lakini ile hazina kubwa aliyokuwa nayo iliweza kuharibiwa baada ya yeye kupokea zawadi. Msingi uliowekwa na baba zake, msingi wa akiba, fedha, dhahabu, zote ziliharibika kwa sababu ya kile ambacho yeye alikipokea. Biblia inasema ya kwamba akaonesha vyote vilivyoko ndani. Hebu soma hapo kidogo Devoto. Ile Isaya 39, akaonesha vyote, au Biblia yako inasemaje? Alionyesha vyote au vichache? Alionyesha vyote au vichache?
Isaya 39.
Pale akaonesha baada ya kupewa zawadi ya akili kahama, baada ya kupewa neno mazuri akili kahama, akaonesha nini?
39 mstari wa pili. Hezekia akawafurahia, akawaonyesha nyumba yake yenye vitu vyake vya thamani.
Akaonesha nini?
Nyumba yake yenye vitu vyake,
Maana yake akaonesha dhahabu. Sema dhahabu. Ehe.
fedha na dhahabu na manukato na marhamu ya thamani, na nyumba yote yenye silaha zake za vita, silaha zake zote za vita.
Ehe. Ehe. Na nyumba yote yenye nini? Angalia, na nyumba yote yenye silaha zake za vita. Maana yake alionyesha ya kwamba mimi wakati wowote vita ikitokea, silaha zangu za ushindi ndio hizi. Na si kitu cha kawaida kwa mfalme yoyote kumuonesha mgeni wa taifa lingine ya kwamba silaha zangu za vita ni hizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu bwana alionyesha vyote ya kwamba hata siku Babeli tukija kupigana hamtahangaika kwa sababu silaha zangu za vita ni hizi. Wacha nikwambie, tuna majeshi mengi, lakini kila jeshi ina siri yake ya ushindi, na si jeshi naweza likawaambia wengine. Hata wengine wakija kuwatembelea kirafiki hawawezi wakaonesha silaha zao zote, hawawezi wakaonesha mbinu zao zote. Endelea.
Mstari
Mstari wa
Na manukato na marhamu ya thamani, na nyumba yote yenye silaha zake za vita, na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake. Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asichowaonyesha.
Angalia, anasema paka kwenye hazina, na hazina ndiko kwenye kitovu cha akiba. Hazina ndipo kuna fakat, kuna kitivo au kitovu cha akiba. Akadiliki kuonesha paka kwenye hazina nilionayo kuna nini. Kitu gani kimempeleka huko? Tusemezane tu wote, kitu gani kimempeleka huko? Nini kimepeleka huko? Zawadi. Zawadi ikasababisha akaonesha vitu vyote. Hakuishia kuonesha vyote, akaonesha paka usalama wa nchi yake. Yaani akaweka rehani usalama wa nchi yake, lakini akaonesha paka akiba yake. Endelea.
Mstari wa 4. Mstari wa 3. Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, watu hawa walisema nini? Nao wametoka wapi kuja kwako?
Amen. Next week nitaendelea. Nitakuonesha kwa nini Israeli walienda Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Na tutafanya zoezi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Jumatatu ijayo tutafanya zoezi la kwanza, serious zoezi kwa habari ya akiba. Amen. Alafu ile Jumamosi tutamaliza. Amen. Amen. Tutafanya zoezi, lakini nitakufikisha mahali nitakuelezea vizuri. Utaona vita ya akiba ndio sababisha Israeli waende Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Vita ya akiba ilisababisha Israeli waende wapi? Babeli. Paka wanafikia mahali wanasema ya kwamba tutaimbaje nyimbo za sifa tukiwa huku utumwani? Kuna watu ambao mko Babeli, unasema nitafurahiaje mshahara wangu, nitafurahiaje biashara yangu wakati niko wapi? Babeli. Nani kakupeleka? Zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Chukua sadaka yako leo. Ewe Yesu, jina lako
Lako Bwana lime
limetukuka
rohoni mwangu,
rohoni mwangu.
ewe Yesu,
Ewe Yesu,
ewe Yesu, ilo jina
jina lako
Bwana lime, Bwana lime rohoni mwangu.
limetukuka rohoni. Amen. Dhamira ya moyo wangu na shauku ya nafsi yangu na kiu ya moyo wangu, umalize mwaka huu 2019 ukihesabu baraka zako za kiuchumi. Hii ndio shauku na mapambano nilionayo kwenye moyo wangu, na hatuna mtu pekee anayeweza akatubadilishia mpira wetu wa mateso kwenye uchumi zaidi ya Mungu aliye hai. Najua kabisa kuna watu ambao wao changamoto yao sio kushika fedha, bali fedha kukaa. Najua kuna watu changamoto yao kubwa sio kwenye kuhifadhi fedha, bali ni chaneli za pesa kuwa wazi juu yao. Kapitie tena haya masomo ya akiba YouTube, kwenye YouTube channel. Kayapitie, uyaelewe. Uyaelewe. Ni series ambayo tunanao kwa muda mrefu, lakini dhamira kubwa ya hii series ni kubadilisha uchumi wako. Kubadilisha uchumi wako, kubadilisha uchumi wako. Uchumi wowote ukianza rohoni na Mungu akakubariki rohoni na chaneli zako za uchumi zikawa zina baraka kuanzia rohoni, ni uchumi ambao Hauna kizuizi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako juu wenye sadaka. Tusimame. Wangapi mkono wa kushoto waga unawashawasha? Yaani unakuwasha tu. Alafu unasema nitapata pesa mimi leo. Njooni mbele. Mkono wa kushoto waga unakuwasha. Nataka nimalize lakini kuna ka operation ka dakika chache tu. Pangeni mstari hapa mrefu. Hivi. Kwa hiyo wengine mkono unawasha wa kushoto. Nyosha ule mkono wako unawasha wa kushoto. Weka sadaka yako kwenye mkono wa kushoto. Wote tuliokaa kwenye ibada naomba tusimame. Tunailisha ibada hivyo. Sababu katika jina la Yesu naleta dhabihu hii mkononi mwako. Hata baada ya kuiweka hapa kwenye madhabahu, ipige kelele kwa ajili yangu, kwa habari ya shida niliyo nayo ya mkono wangu wa kushoto kuwasha, kuwasha. Naomba tutoe sadaka kwanza. Wekeni sadaka zenu kwanza hapo. Ukishaweka asas, naomba vyombo vya sadaka vikae pale. Tuviweke kwa pale. Tumalize ibada kwa design yake hapa. Dakika 15 zinatutosha, hata 5. Baada ya kutoa zihamishwe kwa pale. Mtakavyo generalize ambao mko kule nyuma, sadaka zenu mtaweka hapo. Haya, mloko nyuma, nyosha sadaka yako juu. Hivi akae pale. Sema asante Yesu kwa ajili ya wale wa nyuma, nyinyi tushamalizana tayari. Nyinyi special case. Kufunika tu macho yako vizuri kabisa hapo. Nyosha mkono wako kushoto juu. Wa nyuma sema asante Yesu kwa wema na fadhili zako. Ninaleta ulichonipa mikononi mwako. Ukakibariki na ukitakabari katika jina la Yesu. Tutoe sadaka zetu watu wa nyuma. Nyinyi hapo mbele nyosha tu mkono wako wa kushoto. You will see what will happen. Mpiane space. Nitakuwa na speed kweli. Mpiane space. Mpiane space. Space pawepo. Space, space, space. Na access tutakuwa tuko very active. Kuna watu mko nyuma lakini hii nguvu ya Mungu itawashika paka nyinyi. Naona kitu kingine cha hatari kweli. Sijui ni nani. Lakini kuna mtu ukiamka unakuta mkono wako, kwenye mkono wako wa kushoto kwenye kiganja kuna alama usizozifahamu. Naomba wote tusimame wote. Unajua sometimes unaweza kujiona kwamba uko salama, kumbe una shida kuliko hata aliyekuja mbele. Kwa simama hapo. Mwanangu mmoja aliagizia gari, sio Range, IST. Ni tena Zanzibar, kaninunulia Zanzibar. Limekaa karibia si miezi 7. Leo ndo akanitumia picha limetoka. Cheki vita aliyokuwa nayo. AST sio Range. Usicheze na vita kwenye uchumi. Haitaruhusu upate good time ya kurelax. Nyosha mkono wako kushoto juu, relax. Funika macho yako. Hesabu tu mara chache. Na nguvu ya Mungu itapita. Wengine kuna vitu vitafanyika right now. Nyosha mkono wako kushoto juu. Asante Yesu. Asante Mungu aliye hai. Asante Utatu Mtakatifu. Ninaleta mikono hii Mungu wangu mbele ya uso wako. Ni mikono ya watoto wako, mikono yao ya kushoto. Kila roho iliyoko kwenye hii mikono yao ya kushoto, Baba, nitakapoenda kuhesabu 1 mpaka 7, kila roho iliyoko kwenye mikono yao ya kushoto, ambao wengine inasababisha pesa hazikai, pesa hazikai. Wengine kadri mikono yao inavyowasha ndivyo wanazidi kupoteza kazi, wanazidi kupoteza fedha zao, wanazidi kudhulumiwa, wanazidi kuhujumiwa.
Nyosha mkono wako ulio hodari juu yao. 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 Baba, kuanzia upande huu wa kulia, Mungu le hai, angusha tone la damu ya Yesu Kristo. Angusha tone la damu ya Yesu Kristo. Angusha tone la damu kwenye kila viganja vyao. Kwenye viganja vyao, angusha hilo tone la damu ya Yesu Kristo. Kwenye viganja vyao, angusha hilo tone la damu ya Yesu Kristo. Kwenye viganja vyao, angusha tone la damu ya Yesu Kristo mpaka upande huu wa kushoto. Yes, kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza tone la damu linaenda kwenye nyumba ya ibada. Kwa wanaotuangalia kwenye YouTube channel, tone la damu ya Yesu Kristo liende kwenye mkono wako wa kushoto. Tone la damu ya Yesu Kristo, tone la damu ya Yesu Kristo, tone la damu ya Yesu Kristo, tone la damu ya Yesu Kristo. Mnatuangalia kwa njia ya YouTube channel, ninaombea mikono ambayo waga inawasha ya kushoto, wanaoamka na kuta chale kwenye viganja vyao vya mkono wa kushoto. Hicho ndicho ambacho naombea sasa. Nyosha mkono wako juu zaidi, nyosha mkono wako juu zaidi, nyosha mkono wako juu zaidi, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Kwa mara ya kwanza naiachilia damu ya Yesu Kristo, naiachilia damu ya Yesu Kristo, naiachilia damu ya Yesu Kristo kwenye mkono wa kushoto, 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 kwenye mkono wa kushoto. Hata lile joka, hata lile joka, lile joka, lile joka lenye kisasi, lile joka lenye kisasi kwenye uchumi wao, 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 lile joka lenye kisasi, joka lenye kisasi. Kwa hii mara ya kwanza, joka lenye kisasi kwenye uchumi, joka lenye kisasi kwenye uchumi, joka lenye kisasi kwenye uchumi wao, joka lenye kisasi kwenye uchumi wao. Sasa tuwasaidie watu wa nyuma. Nilisema hii ni vita iliyo kubwa, si vita rahisi. Leteni huku mbele, hao wanaotoka kwenye vita waje huku mbele. Oh, wengine mpaka kule pia wapo. Yes. Ile vita ya kwenye uchumi ambayo ina manifesti kwenye mkono wa kushoto, ambayo inapelekea kiganja kuwasha kwa mara ya pili, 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 kwa mara ya pili. Naiita hiyo mikono, naiita hiyo mikono, naiita hiyo mikono, naiita hiyo mikono, hiyo mikono naiita, naiita. Haya, wakina bibi, wakina bibi, mizimu ya kina bibi, mizimu ya kina bibi, mizimu ya kina bibi, mizimu ya kina bibi, hiyo mizimu ya kina bibi, mizimu ya kina bibi, ndani ya agano la uchawi, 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 kwenye viganja vyao, kwenye viganja, kwenye viganja vyao, kwenye viganja, wakina wajomba, wakina shangazi, wakina shangazi, mlifunga mikono yao, mmefunga mikono yao, mmefunga mikono yao. Wakina shangazi, mmefunga mikono yao, mmefunga mikono yao, mmefunga mikono yao. Mara ya pili, hiyo mikono iliyofungwa naiita sasa, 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 naiita sasa. Ile DNA ya ukoo, DNA ya familia isiyoruhusu financial breakthrough, isiyoruhusu financial breakthrough, Kuna watu wanatakiwa wasaini contract zao, hawajasaini contract zao mpaka leo, hawajasaini contract zao mpaka leo, hawajasaini nafasi zao za kazi, kibiashara, kwa sababu ya vita iliyoko kwenye huo mkono wa kushoto. Na wafungua right now, mara ya tatu na ya mwisho, ya tatu na ya mwisho, ya tatu na ya mwisho, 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 tatu na ya mwisho. Nawaita, nawaita, nawaita hizo nafsi naziita, hizo nafsi naziita. Acheni kazi, kazi, kazi in Jesus my name, kazi in Jesus my name, kazi. Acheni hiyo kazi kwa jina la Yesu Kristo. Acheni hiyo kazi, acheni CV, mwachie sasa, atoke, atoke sasa. Acheni hatua zake kwenye uchumi. Mmefunga huo mkono, mmefunga huo mkono, mmefunga huo mkono, mmefunga huo mkono. Kila aliyefungwa mkono na hatua zake zimekwama, hatua zake zimekwama, hatua zake zimekwama, hatua zake zimekwama, hatua zake zimekwama. Come out, come out, come out, come out. Ngoja nifunge ibada nibaki na hao watu. Nyosha mkono wako juu nifunge ibada nibaki na hao watu wote. Katika jina la Yesu Kristo uwe na wiki yenye baraka. Katika jina la Yesu Kristo nyota yako iangaze katika jina la Yesu Kristo. Uwe na Jumanne yenye neema ya Mungu. Uwe na Jumatano yenye baraka za Mungu. Uwe na Alhamisi yenye neema ya Bwana. Uwe na Ijumaa yenye baraka za Mungu. Uwe na Jumamosi utakayotembea katika baraka za Yehova. Uwe na Jumapili yenye neema ya Mungu. Uwe na wiki yenye baraka. Ninakufunika damuni mwa Kristo Yesu. Huu mwezi wa 10, malango yawe wazi kwako alfajiri, malango yawe wazi kwako mchana, yawe wazi kwako usiku. Neema ya Kristo ikukamate, neema ya Kristo isikuache, neema ya Kristo itembee na wewe. Be protected. Be bold as a lion. Be bold as a lion. Be bold as a lion. Be protected. Be covered.